Kwa nini tusiwekee utaratibu? Walisema watatupa miezi 3 watu tujipange. Watu tuna mikopo tunaishije jamani? Mbona Tanzania inakuwa ya hivi?
Unauziwa banda mpaka milioni 7 ndani ya miezi miwili. Mimi binafsi nimenunua banda milioni 4,500,000. Mpaka leo ni siku 56 toka nimetoa hizo milioni 4,500,000. Alafu leo natoka barabarani.
Hii ni taarifa mpya kutoka jiji la Mwanza katika zoezi la kuwaondoa wafanyabiashara wadogo maarufu machinga. Mimi naitwa Idi Mumba.
Maagizo yaendelee ili kesho zoezi liendelee la kusafisha. Kesho hapa kazi itakuwa ni kubwa, kutaingilika wala kutokeka. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa wananchi kuendelea kutekeleza hili jambo.
Baada ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel jana Oktoba 21, 2021 kutangaza kuondoka kwa wafanyabiashara wadogo maarufu machinga eneo la Makoroboi na maeneo mengine ifikapo leo Ijumaa Oktoba 22, 2021. Na huu ndio muonekano katika eneo hili la Makoroboi baada ya agizo la mkuu wa mkoa. Kuondoka kwa baadhi ya wafanyabiashara katika eneo hilo la Makoroboi, huku wengine wakisalia kufanya biashara katika eneo hilo wakidai hawawezi kuondoka kwani wao ni wafanyabiashara na wamekizi vigezo vya kulipa kodi na wamepatiwa elimu ya mlipa kodi na kuchukua TIN number.
Mambo yaeleweki. Maana mama anasema tuwekee TRA, tuwekee tini. Hiyo kazi tutaifanyia wapi? Hiyo tini, hizo hela tutakuwa tunazilipia wapi? Wakati hatupo hapa mjini. TRA wamekuja hapa, wamesajili, mwisho wa siku wanakuja kutangaza wanatupa masaa 18, siku 18 tuondoke. Na bado hatupangia sehemu rasmi ya kwenda kukaa.
Yaani sehemu nzuri ni mzunguko wa biashara. Sio unatuchukua unatupeleka sehemu ambayo haina mzunguko wa biashara. TIN namba zipo.
Tukaambiwa kwamba tuandae TIN namba ili tuweze kwenda sehemu husika, sehemu nzuri ya kufanyia biashara, lakini mwisho wa siku watu hapa wamekuja kutukatia TIN namba, lakini wanatuambia tena tutoke, hatujui tunaelekea wapi na hatuna mwelekeo wote kule tunakoenda.
Lengo kubwa ni watu waondoke, japokuwa wamesema wako tayari kulipia TRA. Kama uko tayari kulipia umegraduate, wana kanuni, uwe na ofisi. Sasa hii sio hadhi ya ofisi. Kwa hiyo tumewatambua walioko tayari kulipa kodi, lakini inabidi watuachie maeneo yote.
Watu kwa nini tusiwekee utaratibu? Walisema watatupa miezi 3 watu tujipange. Taarifa walitupa baada ya miezi 3. Umenielewa? Watu wenye uwezo wa frame, watu wabebe watapewa miezi 3 tujipange. Taarifa walitupa baada ya miezi 3. Umenielewa? Watu wenye uwezo wa frame, watu wabebe watapewa miezi 3. Wakipewa miezi 3 watu walipia kidogo kidogo, baada hapo watolewe wapelekwe kwenye maeneo. Baadhi wa machinga baadhi ndio waligaiwa kule mchafu kuoga. Hawa machinga wakubwa wakubwa wakasema watapewa frame. Kwa nini tena jana wanakuja kugeuka?
Unauziwa banda mpaka milioni 7 ndani ya miezi miwili. Mimi binafsi nimenunua banda milioni 4,500,000. Mpaka leo ni siku 56 toka nimetoa hizo milioni 4,500,000. Alafu leo natoka barabarani. Mimi banda ndo nunua nimekuta limejengwa kabisa. Sasa kwa nini watuweke pale miezi miwili tumetoa hela zetu alafu ndio hivyo tunatolewa mjini? Kwa hiyo naomba mimi serikali jamani tusaidie upande wa pili.
Tuingizwe kwenye system ya kulipa kodi, tuendelee kufanya biashara katika maeneo haya na tulipe mapato, tulipie leseni tukiwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Tunashangaa na sisi hapa katika eneo la Makoroboi hatuna hata miaka mitatu, miaka miwili, tuliunguliwa kila kitu, tukapoteza mali zetu zote, tukaanza upya. Lakini hatujakaa sawa, tunaambiwa tuondoke, tutoe kila kitu, kila kitu, kila kitu. Sasa tumetii agizo la mkuu wa mkoa, lakini mpaka dakika hii hatujui tunaenda wapi. Ombi letu sisi kwa serikali, tunaomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu atuangalie, atusaidie, maana hatuna pa kwenda na hatujui tunafanya nini.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.